Because nikuulize wewe Martin, mshahara ya deputy president ikitolewa kodi ni 1 million shillings. Huyu jamaa amekuwa kazini mwezi 8. So the maximum he could have earned tangu aingie kazi ni shilingi milioni 8. To assume hajakula kitu chochote, hajanunua nguo, hajafanyia chochote. Hii milioni 8 ndio anatoa kila siku kwa mikutano. Tangu aanze kuzunguka tumehesabu ametoa shilingi milioni 800. Hii pesa hapana iko kwa budget. Hii pesa ametoa wapi? Hii ni pesa ya wizi. Sasa nyinyi mnaletewa pesa ya wizi na mnapiga makofi. Hii pesa ndio ilitakikana inunue dawa kupeleka hospitali. Hii pesa ndio inatakiwa ilipe watoto wetu capitation. Saa hii tunaongea mashule haina pesa kwa sababu pesa yote Ruto amechukua, amefisha kwa National Intelligence Service, imetolewa cash every Monday, imepatiwa Soprano kwenda honga watu ya mlima warudishe Ruto 2027. That is why we are saying ndio hii Kenya irudi laini. Huyu jamaa ni one term na watu yake na vibaraka wake waende nyumbani, tutafute viongozi wengine ambaye watafanyia Wakenya kazi.
Yes, Mheshimiwa Rigathi, tumesikia ukisema ungetaka Kathuri apewe waziri, Meru kukuwe na by election. Swali, ningetaka kujua, are you okay na zile majina ambazo zimeteuliwa katika kamati ya IEBC? Swali la pili, ni kweli kwamba rais amekuwa akikutafuta kwa simu?
Unataka mimi niongee mambo ya hii muongo? Sitaki, utafanya nikasirike jioni, na mimi niko nyumbani nataka nikae na furaha. Mambo ya huyo jamaa tuachane naye. Mimi nimesema si huyu Kathuri anapigania kuwa waziri, hakuna shida, si apewe. Turudi kwa kiwanja, there is no problem. Hiyo kwanza mimi nitafurahia kwa sababu hii Meru haina mwakilishi katika Senate. Tungetaka tuchague kiongozi ambaye atatetea wa Meru. As we speak today, huyo ni flower girl ya William Ruto. So si amchukue tu amfanyie kazi, nayo watu ya Meru wajitafutie kiongozi mwingine. Kwa hivyo akipewa, mimi nitafurahi kwa sababu tutapata nafasi ya kutafuta seneta hapa Meru ambaye anaweza kusaidia watu ya Meru. IEBC ameweka watu yake na hakuna shida. Hata William Ruto akiweka Sudi akuwe chairman wa IEBC, ama aweke Farouk Kibet, ama hata huyu Kathuri Murungi amweke akuwe chairman wa IEBC, wale wa Kenya ambaye hawataki William Ruto ni over 85%. Hakuna pahali atapitia. Na tena nimwambie watu ya Meru msiogope ati mambo uchaguzi unaweza ibiwa. Siku tulifanya marekebisho ya kwamba kura ipigwe na ihesabiwe katika polling station, ndio tulifaulu katika uchaguzi wa Kenya, kwa sababu pale Bomas hata hiyo kikao haistahili. There is no provision for the National Tallying Center. The polling station results are final na inafanyiwa tallying pale kwa constituency. So constituency wakimaliza, Gen Z watatuma Nairobi kwa simu zetu tupige hesabu tujue rais ni nani. Na ndio niliwaambia wasijaribu kuiba uchaguzi, wasifikirie wanaweza iba kwa sababu Wakenya wataleta shida. Wakenya watakataa. Lakini hata akiweka nani katika IEBC, hata mwenyewe akitaka kuwa chairman and candidate wa IEBC, tutamshinda kwa sababu Wakenya wamekasirika, wameamua atakuwa one term, na hiyo ni kitu ambayo hawezi badilika.
Mheshimiwa Rigathi, kwa kifupi tu, Meru imekuwa ni kama ile nyama huwa inaangusha ile weighing machine. Tuko na kura mingi sana na ifikapo mwaka 2027